Hitmaker wa ngoma ya Tata ambaye anafahamika kama BAYANNI, msanii kutokea nchini Nigeria, ameweza kutua nchini Tanzania katika tamasha la Kilimanjaro Marathon ambalo tunajua linaendelea kufanyika huko mkoani Kilimanjaro. Mpaka sasa wasanii baadhi au wasanii wengi wameshaweza kuperform, wameweza kufanya vizuri kama Jumapili ya kuamkia wiki hii hapa. Msanii harmonize, msanii Rayvanny aliweza kuwepo kule na Nandy walikuwepo, Billnass alikuwepo, Jinako alikuwepo, wasanii mbalimbali, Mr Blue alikuwepo ambao wameweza kufanya vizuri, na mkali huyo Tatiana ambaye mwenye ngoma mkali huyo wa ngoma ya Tatiana ambaye anajulikana kama BAYANNI, na yeye pia aliweza kutua huko katika siku ya Jumapili, na kuna skendo, kuna video mbalimbali zinaweza kumuonyesha akiwa na GIGY. Hatujajua kama kuna mahusiano ambayo yanaendelea baina yake na GIGY, lakini kuishia hapo, story kubwa ni kwamba wameweza kuonekana na msanii Harmonize wakiwa studio. Maanake Harmonize hajaamua kupoa, wameamua kuingia studio na kusuka ngoma mpya. Kwa hiyo tutarajie ngoma mpya kutoka kwa wakali hao wawili, ambaye huyo msanii BAYANNI ambaye ni msanii chipukizi kutokea nchini Nigeria na msanii Harmonize ambaye anaendelea kufanya vizuri na ngoma yake ya Single Again ambayo iko vizuri kwa sasa na inazidi kutamba huko mitandaoni na inazidi kwenda kuchanua miamba mingi mingi, na hata na hivyo ameweza kushare pia story nyingine kwamba anaenda kuachia remix ya ngoma hiyo, ambapo hivi karibuni ni ngoma ambayo inafanya vizuri na ni ngoma ambayo imeweza kumake headline sehemu mbalimbali. Hakuna msanii ambaye hajaweza kuisikiliza, hakuna msanii ambaye hajaweza kuipenda. So tutegemee kupata collab kutoka kwa Harmonize na msanii BAYANNI kutokea nchini Nigeria. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako na sisi tutapita nayo kabisa.